Waziri wa Maji Jumaa Aweso ameonyesha kutoridhishwa na utendaji kazi wa baadhi ya watumishi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro MORUWASA, na hapa ni katika kikao cha Mheshimiwa Waziri Aweso na watumishi hao, ambapo amembana mmoja wa watumishi wa idara hiyo ya maji Noah Sempambo ambaye ni fundi kwa kosa la kuwaunganisha wateja maji kinyume cha utaratibu. AyoTV imekuwekea majibizano yote kati ya watumishi hao na Waziri Aweso. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea mkoani Morogoro.
Lakini pia kwenye maadili ya kazi hupasi kubishana na kiongozi wako. Kiongozi anakwambia umewekea watu maji kwa nia ya wao kukwepa kulipa ankara za maji, kitu ambacho nashangaa mpaka sasa hivi, na sikutegemea kwamba lingefika katika level hii, na inanishangaza sana. Mkurugenzi yupo, afisa utumishi yupo, leo tunaitwa kwenye kikao na waziri, sijui inaleta maana gani, sijui ni chuki, sijui nini, sijui niseme kitu gani, lakini kiukweli ni kwamba kama kweli tumewawekea wateja maji ambao hawajasajiliwa, je, kazi ya usajili ni nani? Sio mimi. Mimi ni fundi kweli, nimewawekea wateja maji. Unaleta orodha ya hao wateja, bwana, kuna mteja huyu hapa anapaswa asajiliwe. Kwa nini hajasajiliwa mteja?
Sasa swali dogo, wewe hao wateja ambao waliunganishwa si unawafahamu?
Nawafahamu ndio mkuu.
Ah, namuuliza huyo wewe, huyo hao wateja waliounganishiwa mnasema waliunganishwa bila usajili, si unawafahamu?
Ndiyo mheshimiwa.
Wameunganishiwa na nani?
Bwana Noah aliunganisha 12, anaweza akakataa hapa. Bwana Noah thibitisha.
Ukawaunganisha wewe?
Wateja ambao mimi nimewaunganisha ni hao watatu.
Mimi nataka
Watatu. Tena sio ambao ndio mkuu, nimefuata taratibu.
umefuata taratibu. Mimi nataka sikiliza, kwa sababu mimi hautoweza kunidanganya. Kama unataka
Uko sahihi.
narudia tena, kama unataka, kwa sababu utanasa tu, tumalize hichi kikao. Umekosea, omba radhi. Unaona haujakosea, unaonewa, nipe nafasi nijiridhishe, na nikijiridhisha kweli umefanya hayo unayofanya, nitakuchukulia hatua.
Mheshimiwa, uko sahihi kusema hivyo.
Tusipoteze time. Nimekuuliza swali, umefanya?
Ndio, sawa. Kwa hao wateja watatu nimefanya, nimewaunganishia maji, lakini sio kwa kukwepa.
Nasema twende vizuri, ndio maana nikasema na sisi viongozi tupo hapa ili tusipoteze muda.
Sawa sawa mkuu, ndio.
Umenishuhudia maeneo mengi nafanya na kuuliza, nataka ukweli.
Ndio.
Lazima muwe na utamaduni wa kusema ukweli. Hapa nimekosea, naomba radhi, ili jambo halitojitokeza tena. Basi ndio uungwana huo.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Lakini la pili, ipo utamaduni wa baadhi ya watendaji kuwadanganyia watumishi tu wa chini kwa makusudi tu.
Yeah.
Sasa ndo nataka nijue, je, hawa watendaji wa juu kwa maana ya viongozi wametengeneza uongo ili kuwaumiza watumishi wa chini au umefanya uombe radhi? Ni mawili tu, na sitaki muda mwingi.
Sijawaunganishia maji wateja kwa kukwepa taratibu, Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo
Maana kama taratibu zilikuwa wazi, mbona hazikuwa wazi?
sasa hao watatu vipi? Ndio maana nikasema, kwa hiyo umeturuhusu tulifuatilie hili jambo tujue ukweli wake.
Sawa Mheshimiwa Waziri.
Lakini madhara yake ikitokea sisi tumeshuhudia kwamba umefanya hivyo ndivyo sivyo na wenzako, tutawaondoa.
Yaani kosa sasa nashangaa watu 12 nimewekea Mheshimiwa Waziri.
Achana na kushangaa. Mimi ninachosema hapana cha kushangaa. Nimekupa nafasi. Umefanya haukufanya, nimefanya. Nimefanya mkuu wangu, naomba niwie radhi, haya mambo hayatojitokeza. Lakini sikufanya, huyu bwana ananichongea mimi chuki tu. Nilo tu.
Mheshimiwa, asante Mheshimiwa Waziri. Naomba mniwie radhi. Naomba tu mniwie radhi. Mimi ni mtu mzima. Lakini next time makosa yanapokuwa yamewekwa, yawekwe wazi kwamba kosa ni 1 2 3. Nakusihi Mheshimiwa Waziri. Naomba unisamehe Mheshimiwa Waziri.
Kwa lipi sasa?
Kosa ambalo naliombea radhi ni lile kosa ambalo tumemwekea mteja maji.
Kwani umekosea sasa?
Sasa
Ndio maana mimi sitaki kukuonea. Mimi haitokei hata siku moja nimuonee mtu. Nataka unieleze ukweli. Wewe nieleze ukweli tu. Kuna watu hapa mimi nitachukua hatua.
Mheshimiwa Waziri, naomba uniwie radhi.
Lazi kwa nini?
Uniwie radhi kwa sababu nimewawekea wateja maji bila kukamilisha taratibu zote.
Sasa kwa nini unatuzungusha kumbe umekosea? Hatutovumilia na hatutokuwa tayari kuona mtu kwa maksudi anatoa taarifa za uongo wakati yeye ndio anahusika katika hilo jambo. Eneo la Tungi eneo la Nane Nane na maeneo mengine wiki 3 hawakupata maji. Namuuliza mtendaji, anaongea uongo. Wewe unamwambia karekebishe 1 2 3, anarekebisha, leo watu wanapata maji. Kwa maksudi tu, haiwezekani. Kwa hiyo mimi nitaanza tu kazi ya kwanza. Huyu mtu wetu ambaye anahusika na swala la technical atatupisha. Bodi ipo hapa, mumsimamishe mara moja.